What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Papri papri popo bwana, hii ni Tanzania. Tuna enjoy kabisa ndani ya Manara TV. By the way, trending za kibabe. Tupo live kabisa kupitia Manara TV. Bwana, mimi naitwa Janjizi. Man of the match, watoto wadogo wananiita baba, ukipenda niite taya mtaa.
Baba.
Nipo na watoto wadogo wengine au nyie si watoto wadogo?
Mimi mkubwa ndugu yangu.
Oi oi,
Yes, sir, Hope Tiger TZ kutoka Manara TV, kila Jumatatu mpaka Ijumaa time kama hii hapo unatazama live kabisa trending za kibabe. Trending za kibabe.
Nini?
Umeona trending za kibabe.
Trending. Ai, say,
Trending za kibabe
Ya, unatazama live kabisa kipindi hiki namba moja kabisa cha Entertainment Tanzania. Watanzania ndio wametoa title hii kwamba number one show in
Oh. In Tanzania.
in Tanzania.
TZ katika upande wa entertainment. Sio sisi tulikaa tukabuni tukasema hivyo, no, Watanzania wenyewe wanaelewa. Tuko na mtoto mkali anaitwa nani huyo?
Mimi naitwa Miss Dylan, Queen of Jungle.
Queen.
Unaangalia trending za kibabe Jumatatu mpaka Ijumaa. Yes.
Queen of Jungle.
Yes.
Bana, tunaenda break fupi, baada ya kurudi tutaenda kucheki zile ambazo zimemake headlines kuna upande wa Tanzania.
Yes.
Wanasema 254.
Plus 255.
Wewe ndio unasemaga 2554.
We, ndugu.
Yeah, get in touch, don't go anywhere.
Yes, we back again, Hope Tiger TZ pamoja na Jan GZ, bila kumsahau Miss D,
Miss D.
Queen of Jungle.
Queen of Jungle.
Yes.
Jungle ndo nini? Msitu hapo.
Msitu.
Kwa hiyo ndo queen wa msitu.
Jungle sio msitu wewe.
Mkija msituni mimi ndo kuni mwenyewe.
Jungle ni msitu.
Yeah.
Ya, msitu.
Jungle sio jangling.
Jana ulitoroka shule.
Msitu.
Yes, tumevalishwa na Sharo outfit mwenyewe. Maduka yapo mawili, Sinza Mori lakini pia Magomeni Kanisani. Magomeni Kanisani bana, ukifika pale kituo cha mwendo kasi Magomeni Kanisani, ukicheki mkono wa kushoto, yani kama unaelekea sasa huku juu wanasema kama unaelekea Kariakoo tuseme, unakuwa unaangalia mkono wa kushoto pale, kuna duka kubwa kabisa limeandikwa Sharo Outfit, lakini bila kusahau Sinza Mori nimetaja mwanzoni kabisa lipo pale.
Yeah.
Jamaa ana nguo kali sana kama hizi hapo, cheki koti mkoti kama huu hapa, jeans
Koti kali, vitu vya kwenda.
Watoto wadogo.
kama hii hapa, ni kiatu kama hichi hapa.
Kiatu kimepoa.
Yes, kule jeans katupia noma sana, lakini t-shirt kali, miwani vipi hapo?
T-shirt kali.
Bwana, miwani mikali. Huyu jamaa anaitwa Clear Optics.
Yep.
Wakati nasoma babangu alishakuniambia ili upendeze kuna sehemu tatu inabidi uzizingatie.
Yep.
Kichwani inabidi uzingatie, mikononi lazima uzingatie, lakini pia miguuni.
Yes. Miguu.
Sasa kichwani ukiachana na kunyoa, miwani ni moja ya kitu ambacho kinapendezesha sana, wanasema kinakupa muonekano fulani wa kitofauti.
Muonekano.
Sasa ukitaka kuona muonekano huu wa kitofauti, jamaa anaitwa Clear Optics, anapatikana hapa Salamanda Tower, ground floor kabisa pale. Ukiingia mkono wako wa kushoto utapata miwani mikali, lakini kuna kuzingatia mikono, saa kali nini, unyamwezi ni mwingi sana, alafu na kwa kizazi, lakini sio saa tu, hata unyunyu. Naona Miss Dealing hapa. Hey. Oh my God. Ding, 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 ding.
Kuna namna fulani hivi kitu.
Kwa unyama ni mwingi sana.
Unyonyi mkali.
Yeah, nafurahi sana.
Yes, sir. Tuna story kubwa mbili katika upande wa Tanzania. Story namba moja ni kuhusiana na ziara ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu
Samia Suluhu
Suluhu
Hassan,
Hassan.
Hassan.
ambapo leo alikuwa Lindi bana.
Oh, Lindi, Ruangwa.
Sasa yeah.
Ruangwa kule, Ruangwa.
Sasa story kubwa ni kwamba
Kwa watoto wadogo.
Kwa waziri mkuu.
si mlikuwa juzi, mlikuwa
Kwa watu wakubwa kule.
Ah, kule sio kwa watoto wadogo, kule kwa
Jumamosi iliyopita ulikuwa Fiesta kule.
Waziri mkuu kwa watu wakubwa.
watu wakubwa.
Mlikuwa Fiesta kule, eti Fiesta.
Oh, of course.
Wasafi Festival.
Wasafi Festival.
Chogo itakuchapa.
Yes.
Wasafi Festival
Wasafi Festival
Yeah.
2023 hii imeenda.
2023.
Yeah, hii imeenda.
Imeenda kweli.
Sasa story kubwa ni kwamba katika ziara hiyo, bila kusahau kwamba rais anajua mchango wa wasanii.
Kwa wasanii, yes.
Leo Mwijaku
Mwijaku on the stage.
Ndani ya nyumba.
Mwijaku alikuwa ni dancer wa Harmonize
Dansa wa wasanii wote. Maana nimeona hadi kwa na
Na Alikiba.
pamoja na Alikiba.
Alikiba.
Sasa story kubwa bwana ni performance ya wasanii hao. Tunajua Harmonize ni mkubwa, Alikiba ni mkubwa, lakini ni wasanii ambao hawana ukaribu kihivyo.
Yes, mkubwa pia.
Ila tuliona kuna kipindi walikutanaga Zanzibar.
Yeah, of course.
Wakaongea ongea pale, ikawa story kubwa. Sasa wawili hao wameperform, ameanza Alikiba afu akaja akafuata Harmonize.
Harmonize.
Unamjua Simba?
Mnyama.
Simba mnyama, sio huyo wa Instagram mnyama.
Yeah. Sasa performance
Mnyama.
zao zimemvutia sana Mheshimiwa Rais.
Ukicheka katika performance ya Alikiba, kuna wakati anaimba hiyo ngoma Mnyama.
Mnyama.
Mnyama Simba.
Rais mwenyewe alikuwa anacheza.
Mnakumbuka lakini kilichotokea? Eh? Kilichotokea Zambia.
Anacheza yeye.
Rais mwenyewe alikuwa anacheza. Lakini pia wakati Alikiba na, I mean, Harmonize ana perform, alikuwa anaonyesha pia moment nzuri nini.
Yes.
Miss D, wewe unazungumzaje swala hili? Yaani rais ana appreciate kitu ambacho wasanii wa Bongo Flava wanafanya. Unaonaje swala hili?
Ni kitu kizuri, yani anaonyesha support na anajua mchango wao katika jamii. Kwa hiyo naona ni kitu kizuri na sio rais wa kwanza kufanya hivyo. Nakumbuka hata Magufuli kwenye ziara zake shawahi kucheza ngoma mbalimbali.
Yeah.
Shawahi kucheza ngoma ya Harmonize, Diamond Platnumz. Kwa hiyo mpaka rais anakuwa ana support kile ambacho mnakifanya ni kitu kizuri. Anaona vile ambavyo mnafanya kwa ajili ya taifa niseme. Anaonyesha mchango ambao mnaofanya kila siku. Kwa hiyo ni kitu kizuri na wasanii yani kama msanii ameona vile, nadhani clip ishaenda Insta. Kwa hiyo imeonyesha wasanii wanatakiwa wapambane zaidi. Na yeye mheshimiwa appreciate kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Janjizi.
Bwana, kitu ambacho nakijua kwa rais, kwanza najua rais kuna namna fulani hivi anaipenda sana Yanga. Lakini baada ya kuona Yanga imeshinda
Kwa unataka useme rais ni shabiki wa Yanga.
Yule Yanga na
unajua haya mambo bwana, alikuja, alikuwa mgeni rasmi by the way kuna siku ya Simba, lakini tunajua ana mapenzi ya dhati na Yanga and by the way
Umejuaje?
No, sio mapenzi.
hiyo ipo wazi.
Ile sio mapenzi ya dhati.
Ameshakuweka wazi kabisa.
Kile ambacho hajawahi kuweka wazi. Hajawahi kuweka wazi rais kipindi kile Yanga walifanya vizuri sana
Alionyesha no, ni support tu kwa sababu unajua kipindi kile Yanga alikuwa anafanya kimataifa. Yaani ilibidi yani hata kama ni shabiki wa Simba uisupport.
Usupport,
Yeah.
Of course.
Na sio
Sasa mbona kama nataka kuikataa kwamba yeye sio Yanga?
Ndio maana hata kwenye no, ila najua timu anayo. Kama binadamu.
Ni Yanga.
No, mimi hajawahi kuweka wazi.
Ni Yanga.
Hajawahi kusema hadharani.
Anaweza kuwa hata ni Simba.
Hajawahi kusema.
Inawezekana hata akawa ni Simba.
Wow, kumbe.
Yeah.
Lakini nataka nigusie kwenye mechi ambazo zimepita hapo, siku mbili zimetokea hapa, kati ya Simba pamoja na Yanga. By the way, Yanga imeshinda, lakini sasa kumbuka wimbo uliokuwa unapigwa pale ulikuwa ni Simba Mnyama. Unamjua Simba Mnyama?
Nyama, nyama.
Maza pale akawa anacheza. Kwa hiyo nimeona kabisa kuna connection nzuri pia ya kusupport timu zetu, lakini katika general picture ambayo mimi naiona ni kwamba mama ni mtu ambaye anasupport vitu sana.
Vitu vingi sana.
Kwa hiyo wasanii walikuwepo, haiwezekani msanii ana perform alafu eti umekula unyunyu tu hivi yani hauchezi.
Umetulia tu, umechill.
Kwa hiyo ni kitu kizuri na sio mara ya kwanza kama ambavyo umesema, alisha kuperform ngoma, kucheza ngoma kama ya Harmonize Teacher, alisha kucheza pia ngoma ya Diamond.
Za kina Diamond yuko.
Nakumbuka ilikuwa ngoma gani? Salima. Namtekenyaga Salima nini nini. Alisha yani sio kucheza ile nini, lakini unamuona kwenye jukwaa hivi.
Ile kuona na feel vibe, yani unaona kabisa kwamba kuna vibe fulani hivi anapata.
Ana feel vibe. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ana support vitu ambavyo vinatokea katika nchi yetu.
Aha, story na nadhani tuifunge kwa namna fulani. Unahisi wasanii wengine ambao hawapati hizi fursa za kuperform mbele ya rais wanakwama wapi na kipi wafanye ili kusudi na wenyewe waanze kupata show kama hizi hapa, kwa sababu mzee kuperform mbele ya president sio jambo dogo.
Sio jambo dogo.
Of course ni jambo kubwa sana, na kitu ambacho kipo ni kwamba kwenye hizi ziara sidhani kama kuna msanii ambaye anaweza kualikwa alafu akakataa. Mimi sioni kabisa.
Hamna wewe.
Kwa hiyo mimi ninavyoamini ni kwamba katika kusupport kutokana na aina ya tukio ambalo lipo. Kuna matukio mengine tunamuona kama mtu unashangaa Dulla Makabila yupo lakini Alikiba hiyo sehemu hayupo.
Dulla Makabila sehemu zote yupo. Yes, yes.
Umeona? Kwa hiyo ni kwamba ni nafasi tu watu wanapewa na mialiko ambayo inapatikana kutokana na uhitaji wa hiyo sehemu.
Ni nafasi.
Kwa hiyo kama umeona kabisa hapa bwana anafaa sijui Kinata MC anaweza akachukuliwa akaenda. Lakini kitu ambacho mimi nadhani ni kikubwa ni kwamba hawa wasanii pia wao wenyewe wajiwekee mazingira ambayo hata leo na kesho unaenda kuperform, lakini una perform katika namna ambayo nyimbo zako pia unazoenda kuperform inakuwa katika namna nzuri. Kwa hiyo kitu ambacho mimi naona sio kwamba wanafeli, lakini huenda ni mialiko hawajapata.
Okay.
Kwa sababu ni mpaka sio shehe, kwa sababu tu ni msanii unaenda tu hivi. Kuna utaratibu wa kufuatwa, ndio maana wao wamepata nafasi.
Hamna, yes. Kuna utaratibu, yes.
Kwa
Lakini mimi niko na ushauri mmoja kwamba ukiitwa kuperform mbele ya rais, audience kama ile, yani inabidi uangalie ngoma zako. Yaani uwezi ukaenda pale ukaanza kuimba I'm single, si, yani ndio maana kuna hizi remix, yani hata inaweza kuwa ni single hiyo hiyo lakini ukaipiga kisiasa, yani ukapiga pale.
Of course, of course. Kwa hiyo Msingo hawezi
Yaani kwa nini huwezi kuperform?
hawezi kuperform mbele ya rais.
Sasa jamani, yani kwanza
Mbona mnani mbona
Mbona ticha imeenda?
sawa, yani wanafanya ndio maana ushauri unaosema kwamba ukiwa unabidi ucheze na audience.
unamtekenyaga Salome nani?
Pale ni watu waheshimiwa, wenye heshima zao, viongozi wakubwa wa nchi, afu unaimba sijui labda ameloa.
Hivi unaweza kuimba ameloa kweli bana?
Ameloa,
Sasa huo huo
Mbona
amenyeshewa na mvua.
ameloa.
ngoja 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 kwanza kidogo.
Sasa ameloa tatizo gani?
Unakumbuka kuna ile moja ya Arusha, Diamond alisha kuperform na nani Kantongoze?
Sasa hizo zitakiwi, yani inabidi Kantongoze hiyo hiyo uifanyie remix uimbe kisiasa.
Yaani haitakiwi yani
Kisiasa.
Yeah, hivyo. So unaona wanafanyaga, inabidi wafanye vitu kama hivyo.
Yeah, of course.
So unaona hata kuna nyimbo kadhaa haiwezekani eti siku ya mechi labda Simba na Yanga, alafu unakuja kuperform, unakuja eti kuimba sijui labda moyo wangu unaezima mami naye.
Ila hivyo vitu vipo kwa Tanzania, hivyo kwa wasanii wa Bongo hivyo vitu vipo.
Hey, yani kivipi?
Yaani tunaonaga mara kibao sana.
Sasa ina
Unaona kama hivi kwenye hizo anasema kwenye matamasha Yanga. Mtu anaimba nyimbo zake then baadaye anakuja kuimba ile nyimbo ya nini? Ya Yanga.
Ah, of course.
Naonaga mara nyingi sana. Sio tu kwa rais, mikutano ya rais. Yaani hiyo ni kitu kipo. Anachosemea Hope Tiger ni kwamba uwe tayari na nyimbo ambayo unaenda kwa kitu ambacho umeenda kukifanya pale. Yaani hivyo vingine sijui ameloa, hivyo tuache. Hivyo
Mambo ya ameloa.
Hivyo hizo tuache Wasafi Festival.
hiyo tuachie sisi.
Hayo masuala ya Wasafi Festival.
Hizo kweli.
Yes, mpaka hapo tuna la ziada. Hope Tiger TZ, Miss D Lin pamoja na Jan Jize.
Twende kwenye story namba 1.
Tunaondoka kwa namna hiyo.
Story namba 1. Shehe, unataka uende wapi? Wakati story namba 1.
Ndugu yangu mnakunywa nini?
Haya ni maji tu, haya ni maji tu.
Ndugu yangu mnakunywa
Yes, story namba 1. Janjizi.
Bana, story namba 1 ni kuhusiana na highlights ambazo zimetokea kwenye upande wa Wasafi Festival.
Yeah.
Festival.
By the way, tunajua kwamba sasa hivi tamasha ambalo watu wengi wanalifuatilia ni Wasafi Festival.
Yes.
Tulianza Mtwara, tukaja Lindi, lakini hii ambayo imepita ilikuwa Ruvuma pale Songea.
Songea. Songea.
By the way, mambo yalikuwa mengi sana. Sasa nataka tupite na baadhi ya matukio ambayo yametokea kwenye hiyo Wasafi Festival, lakini kwa kuanzia tu mimi nataka nipate jibu la pamoja kati ya Mtwara, Lindi pamoja na Songea. Kwa wenu nyinyi, tukianza na Miss D, utofauti upo wapi? Kabla tujaanza kwenye matukio ya ndani, muonekano tu wa jumla.
Muonekano kila siku siku zinavyozidi kuendelea Wasafi Festival na vitu ambavyo vinaendelea kukua zaidi. Mtwara niliona stage lakini ukiangalia stage ya Mtwara na stage ya Songea ina utofauti mkubwa sana. Stage ya Mtwara ilikuwa tu ni stage ambayo haina utambulisho wa msanii ambapo akiingia. Lakini muona Songea kuna utambulisho pale, kuna inapita pale Simba tu, yes.
On stage, Simba ya Masimba Dangote pale.
Kitu kama hiko. Kwa hiyo kila siku zinavyozidi kukua, zinavyozidi kwenda, ni Wasafi Festival nao wanazidi kuboresha vitu zaidi ya vitu. Kwa hiyo nategemea kuona vitu vingi zaidi huko mikoa mingine huko. Dar es Salaam naamini kabisa watatisha zaidi.
Sawa, Hope Tiger TZ, kabla tujachambua matukio ndani, utofauti gani umeuona pale?
Nimeona interview ya Baba Levo ambayo amefanya na Kendrick Kalisa mwenyewe kutoka Manara TV. Baba Levo amesema utofauti mkubwa ni kwamba watu wa
Songea.
Songea.
Songea wana vibe, yani kuliko Mtwara, kuliko hata Ruangwa.
Ruangwa.
Mimi ningeungana naye kabisa na nikiri kwamba naungana naye. Ni kweli, yani ukitazama show kwa mfano alichofanya Diamond Platnumz pale, unaona kabisa ni kwamba kuna support alikuwa anapata. Tumeona kuna time Ommy Dimpoz amepanda, yani kutokana na ile vibe akaanza kumwaga pesa nini, yani kulikuwa ni watu wana vibe. Kuna muda tuliona Mchaga OG, mtangazaji kabla ya Mondi kupanda aliingia kuhoji baadhi ya watu, vipi mna expect atakuwa msanii gani yule, atakuwa nani, atakuwa nani? Kwa hiyo unaona ni mashabiki fulani hivi walikuwa na energy ya kutosha. Kuna shots fulani hivi za drone uliziposti Insta zinaonyesha watu wakivibe pale. Yani kwa tofauti kubwa ni kwamba kulikuwa na vibe kubwa kuliko mikoa miwili hapa.
Kuliko mikoa ambayo imepita. Okay, tukianzia kuna vibe ambalo limetokea pale, kuna matukio mengi sana ambayo yamehappen kwenye usiku ule pale.
Ngoja kitu ambacho nataka nikiulize kwenu nyote wawili. Nimepitia comment nyingi Instagram, watu wakiuliza kwa nini Wasafi Festival hakuna msanii wa kike zaidi ya Zuchu? Yaani kila sehemu wanakoenda ni Zuchu, Zuchu.
Ngoja ngoja ninywe maji kidogo.
Na mimi pia.
Why? Yaani watu wanauliza kwa nini yani hatuone wasanii wengine Nandy. Wasanii wa kike wapo wengi, kuna Nandy Mawasama, kuna Sarafina pale. Lakini watu wanaona tu ni Zuchu kila mkoa. Why? Kwa nini?
Unajua mimi binafsi naamini ile ni business kama business zingine. Tukisema mnapofanya show kama Wasafi Festival, mnapofanya sijui mziki mnene, mnapofanya sijui Fiesta, mnafanya research, mnajua kabisa kwamba wasanii fulani ndani ya mwaka huu ndio wanafanya vizuri. Sasa ukiangalia katika game la wanawake utaona kabisa ndani ya mwaka huu, angalia wanawake wangapi wanafanya vizuri.
Ngoja ninywe maji tena kidogo.
Kwa mimi unajua sometimes sio lazima tu kwamba ile tu balance tu jinsia basi tubebane.
Fina, Sarafina.
Tuangalie, je, mnafanya vizuri? Sisi sawa tunawasupport, lakini je, kwenye show utapokelewa?
Sema she.
Kwa mimi cha kuwashauri, cha kuwashauri wasanii wa kike wajiongeze, wafanye makubwa, watachukuliwa tu.
Au malizia kidogo.
Lakini sio wabweteke wakijua tu kwamba eti lazima tu mwanamke na yeye atachukuliwa ili kubalance. No, wafanye kazi.
Of course hiyo point ya kwako ni nzuri, lakini kwa upande wangu mimi naona sijafuatilia kiundani zaidi huko kwa sababu kuna za nje ambazo sisi tunazijua, alafu kuna zile za ndani sana kutoka huko. Pointi ya kusema hawafanyi vizuri kidogo itakuwa na ukakasi kidogo, kwa sababu hata kwa wanaume tumeona kuna wasanii, mimi nikikutajia hapa nikikwambia ngoma gani imehiti mwaka huu unaweza kukuta uikumbuke, lakini kitu ambacho mimi nakiona ni kwamba huenda kuna swala la business, unajua ile katika kuwa select watu, kumfuata mtu mmoja mmoja, lakini nachoamini pia mikoa haijaisha.
Hakuna.
Kwa sababu gani?
Yes.
Umemwona kama mtu wa Ommy Dimpoz hakuwepo Mtwara, hakuwepo Lindi, lakini Songea alikuwepo.
Kumbuka kuna ule utambulisho wa Mwanza. Yaani pale Mwanza baada ya pale sitegemei kwamba kuna mtu hakuwa kwenye ule utambulisho ataingia. Sitegemei. Sasa kuanzia kule Mwanza wanawake wangapi walitambulishwa? Yaani kuanzia Mwanza tu ile.
Hivi kikawaida kweli swala la kufanya vizuri katika mwaka fulani inaweza kuwa sababu ya mtu kwenda nani?
Sio sababu.
Kwa sababu no, ni sababu kwa sababu Baba Levo anafanya vizuri
Why? Baba Levo, hem tuende tu kwa mfano mzuri Baba Levo.
Baba Levo anafanya vizuri.
katika uchawa, katika
Basi tufanye hivi,
Ah, labda aende kwa stage hiyo, labda kwa stage hiyo.
yaani
Tufanye
tuwasanii wengine.
kwa mfano ukisema mtu kama jina Ben Paul.
Mtu kama Ben Paul.
Ben Paul sasa hivi amerudi ana kishindo chake.
Nyimbo Sarafina, mbona Sarafina anafanya vizuri jamani?
Ana hit song nyingi
Nandy ametoa magoma mangapi hapa katikati?
Lakini cha kushangaza ni kwamba hapo kwa Nandy Billnass kachukuliwa, lakini Nandy akaachwa.
Uone sasa
Kwa mimi
Hapo tumalize conclusion hivi ambao unafuatilia trending za kibabe. Angusha comment yako, unahisi kwa nini wasanii wa kike hawachukuliwi kwenye Wasafi Festival? Sisi tutakuja kusoma kesho.
Ili kweli ni jipu hili.
Yes.
Ili ni jipu.
Hapa tutakuwa tumalize.
Hivi kweli ngoja.
hivi hatuwezi kumpigia nani, mpigie basi nani mtu yote Wasafi.
Nani amtumpigie? Wa Wasafi.
Ngoja mimi nakutajia list ya wasanii wa kike ambao unaweza ukasema hawafanyi vizuri lakini wanafanya vizuri sana.
Yeah. Kwa unamtafuta basi mtu wa Wasafi au dakika una.
Nandy anafanya vizuri, au sio?
Nani ne?
Sarafina anafanya vizuri.
Tunatakiwa tumtafute msanii kabisa huyu.
Lulu Diva anafanya vizuri.
Mtu wa Wasafi tu anataka.
Ukimwangalia mtu kama Maua Sama anafanya vizuri. Kuna Ruby, au sio bwana? Kuna Gigy Money. Yaani hiyo ni changamsha bobishi. Yaani ukimweka Gigi, just imagine unamweka Gigi pale. Kwa sababu unaofuata ni Sumbawanga. Ukimweka Gigi pale kati, au sio? Ukamweka Sarafina pale kati. Alafu Zuchu basi tuseme kwa kuwa ndio hivyo hapo yeye akaja kufunga. Lakini kuna namna fulani hivi inapoa ya Wasafi Festival kutokana
Okay, hii namba
Don Fumbwe.
kutoka kwa watu wa Wasafi, lakini bahati mbaya hawajapokea. So swali ni la kwenu pia, kitu gani ambacho unakiona kinaendelea kutokana na wewe ambavyo unaona Zuchu yupo peke yake Wasafi Festival, lakini watoto wengine wa kike wengi wapo hapo, lakini hawajakuwepo kwenye hilo group ambalo huenda walitakiwa kuwepo. Una comment gani juu ya hilo? So labda tukienda kwenye highlights ambazo zimetokea kwenye Wasafi Festival pale Songea, bwana Hope Tiger TZ, tukio gani ambalo lilikusisimua sana usiku ule pale?
Niseme tu kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wameonyesha kwamba wao ni wasanii. Yani sio wasanii jina bali ni wasanii wana ubunifu mkubwa sana. Tumeona performance kama ya Rayvanny, hana mbambamba, ameonyesha mambo mawili makubwa, kwamba ameingia na seti ya kwanza na mwanamke pale akaimba ngoma fulani hivi zikionyesha na maisha ya chini, lakini baadaye wakavunja seti hiyo, wakarudi kwamba wamefanikiwa, wakarudi na seti nyingine, kakaa na yule demu, wakamalizana naye, akapanda Zuchu, akaendelea. Kwa ndani ya show moja amepanda na seti mbili.
Na seti mbili.
Yes, ni jambo kubwa sana, ameonyesha ukomavu mkubwa sana. Yani ameonyesha kwamba ukimtoa mtu kama Simba, sio kina Kiba, kina Harmonize bana, nisimweke. Yani ukimtoa kama Harmonize pamoja na Kiba, yani ameonyesha kwamba anaweza kaingia kwenye namba 3.
Kwa nini?
Yeah. Lakini pia Diamond amefanya kitu kikubwa mzee. Ile kulishusha gereza pale mzee baba. Tumeona pale yani
Oh, hivi kwanza inawezekanaje? Unajua watu walikuwa wamelala kabisa ndani mule, harakati
yani
Kuna vitanda
zinaendelea kama hivi.
ile ni maandalizi makubwa sana wameyafanya nje.
kabisa.
Yani wanajua kabisa kwamba sisi dakika 5 tu hapa tunapandisha kila kitu cha cha. Tumeona bana ilikuwa kama gereza kweli, watu wanabeba vyuma sio nini, kuna watu wanacheza cheza game pale na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa. Fea akaja akatokea kabisa kwenye watu sasa huku.
Hivi ngoja hapo hapo tupa kuendelea, mtu kama Miss D, ulitegemea Diamond atoke kule ambako ametoka tofauti na kwenye main stage pale?
Hapana.
Kitu gani ambacho kilikujia kwa haraka haraka bwana wakati anapanda ili katokea kule kwa mashabiki?
Kwanza ni sikudhani kama atatokea kule kwa mashabiki kwa sababu gereza lipo huko. Maana namuona kaibukia katikati.
Yaani sikutegemea kumuona akiwa katikati ya mashabiki akiperform. Fikra zangu zote nitaka nimuone pale anatoka ndani ya gereza. Akiwa anaanza kuperform anatokea ndani ya gereza. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kaonyesha uthubutu kwamba tukifanya kitu fulani tuna uwezo. Na ni kitu ambacho watu wengi wanatakiwa kuiga. Wasanii, yani sio mtu anaenda kuperform kiloko, yani unaenda sijui unatokea umevaa. No. Uonyeshe ubunifu kuonyesha kwamba sisi tunaweza.
Yaani ile macho kwa stage unatokea pale Hot Tiger TZ, ya inakuwaje?
Yes. Unatoka
Oya shosho.
Kwa hiyo kuna wasanii mnawasema hapo, au sio?
Yes, haitakiwi. Kwa hiyo mtu anakuja kiholela, yani mpaka mtu unajua huo ubunifu pia unawashawishi mashabiki kufurahia vile, yani vile vibe linazidi kuongezeka. So ni kitu kizuri. Lakini mimi pia nimependa Whozu. Whozu ameonekana mtu ambaye anapambania na yeye aonekani kwamba mimi na mimi ni, kwa sababu hivyo vitu sikumtegemea Whozu kuonekana kwenye huo ubunifu sana. Yaani nitegemea watu ambao wanaweza kuwa Rayvanny, Diamond Platnumz, lakini yeye na yeye pia ameonyesha kwamba nina uwezo wa kufanya kitu hiki na ni kitu kizuri kwa sababu inaonyesha wasanii wetu wanaonyesha jinsi gani wamekuwa na wanaendelea kuonyesha vitu tofauti kadri ya siku zinavyoenda. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni mmoja kati ya show ambazo salute.
Bang, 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 bang.
Kwa mpaka sasa watu wa ubunifu ni watatu.
Tunaweka
Ah, Billnass nimemwona naye ameingia kama kile.
Sasa naye kaingia kwenye show hiyo hiyo.
Billnass ya Billnass Billnass.
Eh?
Kuna uwezekano mkubwa Whozu ndo amemfanya Nenga. Kuna picha moja behind the scene. Yupo Whozu pamoja na Nenga. Kuna uwezekano mkubwa Whozu ndo amemfanya vile.
Amemshauri hiyo hivyo.
Yeah, alikuwa ana huo mpango.
Kwa hiyo Whozu mzee ushauri.
Angeingia tu Billnass.
Tutegemee kumuona nani mwingine anaingia kwenye mkumbo.
Kwa mpaka sasa watu ambao wameonyesha ubunifu
Maana sasa hivi watu wanavuta.
Jinako yule kuingia kama na nguo fulani hivi za kitamaduni.
ni ule sio ubunifu.
Si unasema ubunifu. Oh, hivi unachukulia masiara gereza lipo serious?
Kwa hiyo kuna watu wa ubunifu hapo tunaweka watu kadhaa.
Yaani ni nani, Mondi, Rayvanny pamoja na Whozu.
Mpaka sasa hivi Whozu.
No.
Yeah, watu watatu wameonyesha ubunifu mkubwa sana.
Tukimaliza Wasafi Festival ya Dar es Salaam tunakuja hapa tena kwenye trending za kibabe tunamtafuta mshindi. Sisi kazi yetu ni tunapata
Kwa mpaka sasa hivi mshindi nani? Kwenye hizi tatu.
Mshindi.
kwenye hizi tatu.
Kwanza Mtwara, Lindi na Songea.
Unajua nilikuwa namuona Rayvanny noma sana, lakini alichofanya Mondi kushusha gereza
Kuna kitu kiko.
bado yani bado.
Bado hatuwezi kupata nani nani. Yes, bwana, stories zilikuwa mingi sana. Nadhani kuna kitu ambacho umekipata kwenye highlights ambazo tumepita nazo, na cha kukuambia ni kwamba kuna mambo mengi sana, lakini tukisema tuzungumzie kila kitu muda utakuwa ni mwingi sana, alafu kuna vitu vingine bado hatujakaa. Mimi ambacho nakusihi tu ni kwamba endelea kuwa nasi. Tunatoka hapa tunaenda kidogo outside, alafu tukirudi tunaenda kucheki zile ambazo zime make headlines kwenye upande wa Afrika, au sio?
Afrika.
Yep.
Afrika.
Yes, we back again, Hot Tiger TZ, Janjiz pamoja na Miss P. Vijana wana furaha kinoma. Yeah, trending za kibabe, story ambazo zime make headlines katika upande wa Afrika.
All right.
Bana kuna tuzo zimegawiwa. Aha. Kutoka Marekani, Afrima. Afrima ile ya double M, so ile ya M moja. Afrima ya double
Hii double M kumbe.
Yeah, of course.
M. Story kubwa ni kwamba tuanze kwanza na nyumbani. Diamond Platnumz amechukua tuzo ya msanii bora wa kiume East Africa.
East Africa. Oh.
Lakini pia tumeona marehemu AKA amechukua tuzo ya best male kule upande wa South.
AKA. South Africa. Wow.
Umeona kwa yeye ndo msanii bora wa kiume katika ukanda ule pale. Lakini tumeona mtu kama Ayra Starr amechukua usanii bora wa kike kule West Africa.
Ayra Starr. Mtoto wa kike.
Yani West Africa nzima kaisimamisha.
Ah, naona.
Yani si Tiwa Savage, kina Simi wote wako chini yake. Kaanza game juzi tu. Lakini pia tumeona album bora Timeless. Anavaa ngoma yako ile pale. Unahisi kwa nini sisi tumeishia kwenye best male East Africa? Yani tuzo kama hizi tunaishiaga hapo hapo. Tukiangalia pale The Headies tulishia pale pale tu best nani East Africa. Afrima ile ya M1 si ile hii ya M2, yani zote tunakuwa tunaishia hapo. Yani ndio umekuwa mwisho wetu. Kwa nini hatuwezi kuvuka tukaingia labda kwenye usanii bora Afrika, usanii bora labda wa kike Afrika au album bora Afrika? Kwa nini?
Of course mambo ni mengi sana, lakini nakumbuka siku moja nilishia kupiga story na Mkubwa Fella. Nilimuuliza kuhusiana na muziki wetu wa Tanzania pamoja na Nigeria. Kwa majibu ambayo aliyatoa pale yeye mwenyewe katika upangaji wake, yani msanii namba 1, wa pili, wa tatu, yeye mwenyewe yani katika upangaji wake alimweka Diamond namba 4. Kumbuka yule tayari ni mtu ambaye yupo karibu, ni mtu ambaye ni familia, anamjua Diamond nje ndani.
Familia.
Lakini moja ya sababu ambazo alifanya mweke ni kutokana na watu ambao Wapo huko vitu ambavyo wanavyovifanya katika ukubwa. Ukiangalia uwekezaji, moja ya kitu ambacho kinabamba sana kuna hii game ni kwamba uwe na uwekezaji wa kutosha katika kupromote hivyo vitu vyako, kuna kuproduce na vitu vingine kama hivyo. Japokuwa tusichukulie kama sababu sana ya kutunani, lakini kiukweli unakuwa namba moja au namba mbili kutokana na ambao unashindana naye. Ukimwangalia mtu kama Davido albamu yake, yani hata wewe tu mwenyewe ukisema sasa hivi ukae, ukiangalia wasanii wetu nani ametoa albamu ambayo imeenda katika ukubwa huo ambao umeenda. Unajua sio albamu tu ambao unatoa, lakini ngoma ambazo zipo humo ndani zinakubebaje. Kuna Timeless, kuna ngoma inaitwa Unavailable. Hem, niambie dunia hii sasa hivi huenda wapi ambapo hawaijui? Inawezekana sio kaiva, lakini mtu huenda jina asijue, lakini akisikiliza hivi sound kuna sehemu labda alisikia. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwamba wameshapenya katika namna ya ukubwa, wameweka maandalizi makubwa, alafu vitu vinakuwa hivyo. Mtu kama Diamond ni kwamba anapambana kwa ukubwa wake ambao anajaribu, lakini watu ambao wapo mbele yake nao wanapambana katika ukubwa. Kwa hiyo ni nguvu kubwa ambayo wanatakiwa waitumie, hususan kuna uwekezaji na creativity ambayo itafanya hao ambao wameonekana huko ni wakubwa isichukuliwe poa tu, au sio? Mtu kama Ayra Starr ni wajuzi, kuna kina Simi sijui kina nani nani hapo katikati, lakini ameshinda. Ni kwamba tayari kashajiwekeza katika namna ambayo creativity ambayo unaitoa katika namna hii hapa kwa ukubwa huu, support ambayo nipo nayo inakuwa kubwa, alafu katika namna tofauti. Lakini sasa ukija kwa mtu kama AKA pale, I say ni amefariki, lakini kashafanya makubwa, tutafanyaje sasa? Na waliopo ndio hivyo wanafanya, lakini bado hawajafikia kile ambacho kwa sababu hapa tuangalie ngoma tu moja au mbili ambazo zimefanya vizuri, kama ni hit song au nini, tunaangalia in general ndani ya mwaka huu umefanya nini. Kwa kikubwa ni kwamba tusapotiane, creativity, uwekezaji uwe mkubwa, huenda siku moja tukafika huko ambako tunategemea.
Miss D, cha kuongezea kwenye maongezi hapo ya Janjizi?
Mi nadhani Janjizi ameongea vingi, lakini ubunifu ni kitu muhimu sana. Yaani wasanii wetu wanafanya mziki mzuri, lakini tuseme tu wasanii wa Nigeria kuna sehemu wametuzidi. Yaani tu ukiangalia sio tu kwa mwaka huu, labda tuseme kuna nyimbo wamezitoa. Yaani miaka hata ya nyuma kuna nyimbo, yani nyimbo zao zinapenya zaidi kuliko nyimbo zetu. Sawa, zinasikilizwa sehemu tofauti tofauti, lakini nyimbo zao upenyaji wao na wetu umekuwa tofauti. Kwa hiyo creativity, lakini pia na nini? Na ile support pia, hizi collab pia zinasaidia sana.
Uwekezaji, support.
Kwa hiyo wasanii pia wewe na ushawishi wa kumshawishi msanii fulani collab. Kwa hiyo ukifanya mfano kama Diamond akifanya collab na nani? Na P Diddy.
Chris Breeze au P Diddy.
Muziki tayari umepenya, unasikilizwa na sehemu zingine.
Juzi ulikuwa tunaongelea kuhusiana na collab hapo ya Burna Boy na P Diddy kuwekwa ndani. Kwa unaona kabisa ni watu ambao kuna kitu hiyo tunaondoka.
Yeah. Yes, mpaka hapo tuna la ziada. Hope Tiger TZ pamoja na wenzangu tumetisha kinoma noma. Of course tuna wadhamini wawili ambao wametuweka mjini katika segment hii hapa ya trending za kibabe upande wa Afrika.
Right.
Zahar Matelefone, muuzaji wa simu OG kabisa, anapatikana pale China Plaza, floor ya kwanza na floor ya pili.
My telephone.
Nenda pale, mwambie kwamba Hope Tiger TZ, Miss D na Jenjizi wamenituma ninunue simu hapa kwa sababu ndio zinapatikana simu OG.
Oh, cool.
Na habari njema ni kwamba wakazi wa Posta basi hawatakuwa wanateseka kwenda Kariakoo.
Yes. Yeah.
Yeah, soon duka litafunguliwa Salama Tower.
Oh, ground floor pale.
Kwa pia watu kama wa Kigamboni, ya, watu watakuwa tu wakipanda pantoni, wana drop tu pale.
Watu wa Kigamboni.
Au sio?
Yaani wanachukua mwendo kasi kutoka pale feri, wanashuka Posta ya zamani, alafu hao Salamanda Tower wanachukua.
Unyama ni mwingi sana.
Family Shine.
Bana Miss D, tuelezee kidogo kuhusiana na Family Shine, kuna kitu gani ambacho kipo huko?
Family Shine hawa ni wanashughulika na mambo ya usafi. Kuna sabuni pale, kuna vitu vya usafi wa ndani. Yaani mtu ukitaka nyumba yako iwe clean, mazingira. Unajua kuna nyumba zingine wanatumia sabuni lakini ukienda mbona kama hapajadekiwa hapa. Sasa mkombozi wenu ni Family Shine. Ukifika pale unachukua sabuni yako, unaenda kusafisha nyumba inakuwa clean kabisa. Wachana na nyumba tu, lakini kuhusu mavazi.
Nguo. Mimi mwenyewe nguo yangu sifuli na nguo yoyote.
Yes. Hivi vitu vya Sharo outfits.
Na sabuni yoyote kumbe. Ah, okay, yeah, of course.
Unaenda pale Family Shine unachukua, unafulia, nguo zinakuwa white kabisa, yani nguo ichakai chakai, sijui mara kuna madoa, si madoa yote yanatoka. Kwa hiyo mkombozi ni Family Shine.
Yeah, of course, lakini pia kwa Kuweka heshima ya uzito kabisa ni kwamba sehemu ambayo tupo ni JSM Home, sehemu ambayo ukajipatia vifaa vya ndani, lakini pia kwa ajili ya ofisi yako, ukitaka meza, ukitaka pia vitanda, ukitaka makochi mazuri, yani kuna namna ambayo inakuwa oji sana. Bwana, nyuma ya kamera yupo mtoto mdogo wanamuita Minion Design, ndo anafanya tuna shine hapa katika ukubwa wa hali ya juu kabisa.
Yep.
By the way, tumefanya mengi sana kuna trending za kibabe. Cha kukusii tu ni kwamba endelea kufuatilia Manara TV pale Instagram kama Manara TV underscore utafollow, lakini YouTube kama Manara TV una subscribe kisha una turn on post notification, alafu inakuwa kinyamwezi sana.
Underscore Manara TV.
Bwana, kuna kitu cha kuongezea
Tukutane.
No, yeah, tuondoke tu tukalibata leo sio wapi leo.
au sio? Alright, get in touch, see you.
Hey, what's up everybody? Bana, welcome back to Manara TV na hii ni Trending za Kibabe leo Jumatatu, an amazing day, an amazing week we had. Last week was mob na kulikuwa kuna matukio mengi tofauti. We had three good teams ambazo zilienda outside. Some two teams outside the country, lakini some other team outside Dar es Salaam. You know what I'm saying? Aha, tunapozungumzia matukio yale ambayo yametokea Rwanda, Yanga wameshinda pale, lakini pia Simba having a draw in Zambia. We had a team there, lakini pia Wasafi Festival performance ya Rayvanny bado inazidi kupeleka na inazidi kwenda moto. Vijana wangu wamekuelezea vile amefanya, so I don't want to talk much about that, lakini tumshukuru Mungu kwamba we had a very good week and here we are. Mimi naitwa Whitney Mwanda. I'm taking you international wise na story ambazo zimetrend nje ya mipaka ya Tanzania. I mean, you guys, 50 Cent himself, ikiwa hip hop inasherehekea miaka 50 ya toka imekuwa ikiwa hai ya uhai wake. 50 Cent is also celebrating, or he celebrated miaka 20 ya albamu yake ya kwanza. He has 20 years toka ametoa albamu yake ya kwanza. Kuna wasanii wengine hapa Tanzania wakiambiwa watoe album wanaona kama ni kitu kidogo sana, lakini mkali 50 Cent akiwa katika hatua yake ya aliyofanya huko mjini Detroit, na kuna rappers wengi sana ambao walishirikiana naye, walimuonyesha support. Tour yake hii ni tour ambayo ameifanya katika maeneo tofauti, na tour ya The Final Lap ni tour ambayo ilikuwa na matukio mengi. Kama tunavyojua, kumekuwa na shows nyingi. Drake amekuwa na matukio yake, Cardi B amekuwa na matukio yake, lakini pia 50 Cent pamoja na kuwa supported na wasanii wengi, rappers wadogo na wakongwe, wakiwemo kina DaBaby na wengine wengi. 50 Cent weekend hii hapa alikuwa mjini Detroit, amefanya show kubwa sana, lakini in the middle of the show kulikuwa kuna surprise kubwa sana kutoka kwa rappers ambao wanapatikana mjini Detroit. We're talking about Eminem. Huyu ni mkongwe ambaye he's doing great and trust me, ni rapper mweupe, white rapper ambaye alitokea kupendwa zaidi. Tunakwambia hip hop inasherehekea miaka 50 toka imezaliwa, lakini here we're talking about the favorite rapper Eminem alikuwa katika moja ya surprises ambazo zilikuwepo katika ile show ya 50 Cent ambayo ilifanyika Detroit. Lakini on top of that, mamia na maelfu ya watu waliohudhuria hiyo show wakiwa ni watu 15,000 walisherekea pamoja miaka 20 ya album ya kwanza ya kwake 50 Cent, Do or Die Trying. Kama hujui hiyo album utakuwa unakosa vitu vingi sana. Ngoma nyingi ambazo watu wengi tuna bang kwa album, ngoma ambazo tuna bang za 50 Cent, tunampenda 50 Cent, nyingi zinapatikana katika album yake ya kwanza ya Get Rich or Die Trying. Get Rich or Die Trying. Kwa Wakongo wanaopenda hip hop toka kipindi hicho mtakuwa mnaelewa bwana. Zimeshindanishwa sana album za kina 50 Cent, kina Tupac Shakur. You know what I'm saying? Bana, leaving 50 Cent aside, bana, Drake is something else. Ni kama naweza nikasema albamu yake ni kama maji yamezidi unga. Maji yakizidi unga unafanya vipi? Au unga umezidi maji? No, maji yamezidi unga. Ni kama kuna doa fulani hivi ambalo linakuwa linatokea katika mitikasi ya Drake na hii album ya For All the Dogs. Trust me, tumekuwa tukireport hapa mara sijui watu inasemekana tarehe ya kutoka, mara ameailisha, lakini pia wasanii kama kina Nicki Minaj wamekuja wakamuomba, bwana, sisi mashabiki zako tumechoka kusubiri. And last week I reported to you kwamba tarehe 22 Septemba tutakuwa tunapokea album, the long waited album. Lakini you know what, unfortunately Drake hatoi tena album tarehe 22 mwezi huu hapa, lakini instead ameisukuma mpaka tarehe 6 Oktoba. You know why? Drake anasema alikuwa dilemma. Of course sasa hivi kashapata jibu, lakini alipoposti hii post katika Instagram page yake alisema kwamba alikuwa dilemma, hajui afanye kipi. On top of that, he's doing his show. Kama tunavyojua mzee wa Braz anatupiwa, unajua.
Sasa akiwa anamalizia show yake na 21 Savage alisema kwamba he was thinking kitu gani afanye, release the album or go on with the show and make more memories that will be included in the album. So alichokichagua, amechagua kuwamalizia show zake kufanya memories kubwa ili akuletee wewe mpenzi wa muziki wake kitu ambacho kitakuwa memorable. Nimekaa nikafikiria nikaona kwamba yeah, he wants to do this a memorable thing kwa sababu pia amemshirikisha mtoto wake katika hii album. Na amemshirikisha vipi? Cover page ya album yake imechorwa na mtoto wake Adonis. Sasa baada ya kuamua kuendelea na tour yake ambayo of course you guys this tour ina historia nyingi. Zile bra ambazo anatupiwa tuliona kwamba ameamua kuzikusanya na kuzihifadhi. Anaamua kufanya kitu gani Drake? Lakini pamoja na yote amekuwa anavaa mask ya mbwa, amekuwa anafanya vitu, making a lot of memories. Tumwache amalize show and then tupate album iliyoshiba. Mimi naitwa Whitney Mwanda. Nikumbushe kwamba kupitia Manara TV utapata taarifa za michezo, burudani, lakini pia katika nyanja mbalimbali za kiserikali, habari, tutakuhabarisha katika nyanja zote. Unachotakiwa kufanya ili uwe mtu wa kwanza kutazama habari na uwe mwanafamilia bora wa Manara TV ni kusubscribe, lakini pia comment, like, share na enjoy the good info. Mimi naitwa Whitney Mwanda once again. See you all next time.